Naam, naam, naam. Karibu Mbeya, karibu Rungwe Tukuyu. Na hapa ni God's Bridge Secondary, mandhari bora na ya kuvutia. Ile green ya Mbeya unayoiona hapa, hakika hii ni Green City. Pichi ya viwango vya kutoka God's Bridge Arena, shule yenye sekondari advance na primary. Hakika hii ni fahari ya Tukuyu. Hakika hii ni fahari ya Tukuyu. Mimi ni Johnson Musa kutoka God's Bridge TV, ukipenda niite AI commentator. Hii ni mechi baina ya Form 2 pamoja na Form 3. Tukiangalia pale tunamwona match commissioner ambaye ni Sarah Gideon. Tukiangalia anaenda kuanza pale kusalimiana. Wa kwanza ni Piana, anapiga bwala na Kasiupa. Wanakwenda kusalimiana pale kama ishara ya upendo, maana hii ni mechi ya kirafiki. Tutaona kati ya kaka pamoja na dogo nani atanyolewa nywele. Mpira umeanza. Kiano ameshikamata boli lile. Kiano anatoa pasi ndefu kabisa kwa Mbita huku. Mbita bila kuwaza ametoa pasi. Junior Bernard anapeleka mbali huku. Konga, Konga na mpira. Konga anampelekea Mbita. Mbita amepata mpira. Atafanya nini? Runi na mpira, Runi na mpira, anamwachia Rahim. Rahim anapiga pasi ndefu kabisa. 4-3, 4-3 wanakuwa wa kwanza kutegenya nyavu zile. Wanakuwa wa kwanza kuvuta clean sheet. Oh, Ipiana what a loss. Wanamharibia clean sheet Ipiana. Na yule ni yule yule, si mwingine bali ni Rahim. Wanaenda pale, tuone wanataka wakifanya nini? Tuone wanataka wakifanya nini? Oh, Konga. Kipyenga kimelia hicho. Licha ya piga mpira mrefu kabisa lakini unaishia katikati na mashambulizi yanarudi kwao. Tuone watafanya nini? Ni Runi na Mwakabenga. 1 2, Runi na Mwakabenga. Mwakabenga, oh, Ipiana. Ipiana na mpira. Ameudaka vizuri kabisa kama anataka abembeleze mtoto. Amesema huu mpira ni wangu. Nyaulingo na mpira, Nyaulingo na mpira. Nyaulingo anapiga mbali kabisa kule kwa Runi. Tuone Runi atafanya nini? Yupo beki imara kabisa kule. Hajataka kukubali mambo yaliyotokea mara ya kwanza. Hataki kuyarudia makosa. Kumbuka zilikuwa ni dakika za mwanzoni kabisa ile goli lilivyotokea. Na hawakutarajia ile goli. Hawakutarajia ile goli kutokea. Ashraf anamchekecha mtu, anatoa pasi kwa Rahim na mpira. Rahim anampa pasi Kasiupa, Kasiupa. Nini ile imefanyika pale? Tuangalie hiyo. Kapasi, Kapasi wanatekenya tena nyavu, wanatekenya kwa mara ya pili, wanasema nyie bado leo lazima mle wiki. Namna gani pale anafanya Kapasi, Kapasi oh! Nyaulingo ananyosha mikono huku kwa marafiki zake, ananyosha mikono kwa mashabiki zake, anasema ni nini kilichotokea hapa? Think two twice, think two twice. Now wow, anaenda na mpira pale katikati ya dimba, tuone referee anataka asemaje. Referee amekubali kuwa nalo ni goli. Mpaka sasa ni 2-0 katika uwanja wetu wa God's Bridge Arena. Ni burudani ya kweli kabisa. Anaenda kupata mpira Runi, Runi na mpira, Runi, Runi. Mpira bado upo kwenye heka heka pale. Tuone nani atapata. Licha ya kwa kwanza kupiga save ile, lakini Mwakabenga anapewa pasi. Mwakabenga na mpira. Tuone Mwakabenga atafanya nini? Yupo beki imara kabisa kule. Amezuia, ametoa pasi ndefu kabisa kwa Hilali. Tuone Hilali anafanya nini? Amchekecha mtu maridadi kabisa. Tuone refa anasema nini? Bado Hilali anao. Unakuwa ni kona. Kona na upiga Hilal. Na hiyo kona inaelekea katika lango la Form 2. Form 3 vs Form 2. Tuone nini anakifanya. Mwanjisi ameokoa ile, lakini bado Maki yupo kule kwa mpira. Maki na mpira, Maki anapiga ndefu kabisa huku. Inamkuta yule Kristo. Wanataka wachanganye bwana. Wanataka wajifunge. Kiana anapiga mpira mrefu kabisa kule kwa Gere. Gere na mpira. Ni offside. Alikuwa katika nafasi ya kuotea. Gere alikuwa peke yake pale. Nao ni offside. Ashraf na mpira. Ashraf anaweka vizuri kabisa mpira pale. He he. Yaani leo ni sabu tu ambazo zinaenda kufanyika. Ni sabu tu. Namuona akitoka pale William na anayeingia sijajua ni nani. Baraka Sheai. Kwa mbali namuona Captain Baraka Sheai anaingia katika dimba lile. Lakini Kasiupa anaongezea nguvu kabisa pale, unafika kwa Lamek. Lamek na mpira. Lamek amfani. Lamek Anawarejesha uwanjani, anawarejesha mchezoni form 2, anawarejesha mchezoni form 2 kwa mara nyingine. Lamek anawarejesha mchezoni form 2. Ni kinini amekifanya pale? Kocha sasa amekuwa na furaha, kocha anafurahi, kocha amekuwa na furaha iliyo tele kabisa. Kocha amefurahi na mashabiki wamefurahi, wanahisi kwamba ndio watafanikiwa katika mechi ya leo, wanaweza wakashinda, si mwingine basi ni Lamek. Pia substitutions zimefanyika hapo, aliyefanya substitution ni Shila pamoja na Hilal, ametoka Shila ameingia Hilal. Mwakabenga amemrushia Richard. Richard anapiga mbele kabisa huku wote anaikosa, anaipata Mponjoli. Mponjoli anapiga 1-2 na Lamek. Ni mchezaji mahiri kabisa huyu Lamek. Anampa Kiando mpira, Kiando na mpira, Selekea na mpira, anapiga 1-2. Tuone ni kinini anaenda kukifanya pale. Lamek peke yake na mpira. Tuone ni kinini ambacho kitatokea. Goal! Ni yule yule Lamek Sanga. Lamek amerejesha mchezoni, amerejesha mchezoni, amerejesha mchezoni form 2. Karejesha mchezoni. Ni yule yule Lamek Sanga. Wanaenda kumuonesha pale, wanachomekea jezi. Tuone ni nini ambacho anaenda kufanya. Tuone Gele ni nini amefanya. Gele umefanya nini hapo? Wewe Gele wewe. Ni nini Mwanjizi atakafanye pale? Lakini goalkeeper yupo makini kabisa. Goalkeeper hataki kufanya manufaa yoyote yale. Hataki kuharibu kazi yake. Kasiupa na mpira. Kasiupa na mpira ni throwing ball. Anaenda kurusha mpira ni Baraka Shai. Baraka Shai anarusha mpira kwa Mponjoli. Mponjoli amechezea foul lakini referee anasema ni fair challenge. Kapasi na mpira. Anaupokea Shilak pale. Mwakabenga na mpira. Mwakabenga na mpira. Kasiupa na mpira anapiga mbele kabisa huku. Anakutana nao Luni. Luni na mpira. Tuone atafanya nini? Luni sijui atafanya nini pale. Tuangalie. Luni anatoa pasi fupi pale kwa Mwakabenga. Tuone Mwakabenga atafanya nini? Oh! Mwakabenga. Mwakabenga kinini anakifanya pale? Kocha alikuwa anamwambia afanye substitution lakini alikuwa anakataa. Kumbe ndio haya mambo alikuwa anataka ayafanye. Ni haya haya. Hataki upinzani Mwakabenga. Mwakabenga, oh, what a goal! What a goal! What a goal! What a goal! Mpira unaenda dimbani, katikati ya dimba. Sasa wanaongoza ni form 3 na ambao wapo nyuma ni form 2. Tuone ni nini ambacho kitajiri katika uwanja huu. Ni jambo la kusubiri. Ni nini kimewasibu pale? Hakuwa na communication bora. Haya, Luni na mpira, Luni na mpira. Oh! Anafunga goli la kiseka kabisa. Wanaenda kumkumbatia. Oh! Wanasema ni nini kimefanyika? Magoli manne sasa. Scoreboard inabadilika. Scoreboard inabadilika. Kachope na mpira, Kachope anaenda na mpira, anampa Mwakabenga, Mwakabenga na mpira, anamchakacha mtu maridadi kabisa, anamchukua kama hataki vile, kama naenda au aende. Anapiga moja ndefu kabisa kule, lakini imekuwa ni offside. Offside. Ndio offside imefanyika pale. Luni alikuwa katika nafasi ya kuotea, lakini kumbuka naye huyu ndiye aliyefunga magoli mawili. Tukiangalia kwa mbali kule tunamwona Lamek, naye ndiye mwenye alikuwa anaongoza kwa magoli. Tunamwangalia Mponjoli kwa mbali huku anapiga mpira, unampata Lamek. Lamek na mpira, Lamek na mpira, Lamek anampigia mpira Laimu, lakini watu wanaanza kupungua katika dimba hili. Ni dakika za jioni, wengine wanatokea mbali sana, kwa hiyo wanaona watachelewa, ni bora waanze kuondoka mapema hivi, maana baadaye usafiri utakuwa ukisumbua. Baraka Shaya anapiga mpira mrefu huku, unaenda kumpata Gele, Gele na mpira, Gele na mpira, Gele anatembea na mpira, Gele na mpira, Gele anapita katikati yao. Tuone nini ambacho Gele ataamua kukifanya. Ampa Mponjoli, Mponjoli! Oh! Ametekenya nyavu zile. Scoreboard inabadilika, inakuwa ni 3-4 badala ya 2-4, 3-4. Wanazidi kurudisha. Tuone ni nani ataibuka kwa mshindi wa kabumbu hii. Na mfungaji si mwingine ni yule yule Petro Mponjoli, Innocent Mponjoli amefunga goli hili, goli maridadi kabisa, ametekenya nyavu kwa mara nyingine. Baraka Shaya anapiga mpira mrefu kabisa huku, mpira mrefu ambao unaelekea huku kwa Mwanjisi. Mwanjisi na mpira, tuone Mwanjisi atafanya no. Mwanjisi ni nini ambacho amekifanya pale? What a save amefanya, what a save. Mponjoli anataka afanye nini? Mponjoli wanapoteza nafasi ya dhahabu, nafasi ambayo ingeongezea goli, ambayo ingefanya wasare, wameipoteza. Sasa sijui nini kitatokea. Ni foul imetendeka. Oh, dakika 90 zimekamilika za kabumbu hii. Ni dakika 90 zilizokamilika na scoreboard inasema 4-3, form 3 4, form 2 3. Nami ni Johnson Musa, ukitaka ukipenda au ukitaka niite AI commentator. Asanteni, amani iwe nanyi.
Brother hapa aliyekuwa commentator siku ya leo, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Johnson Musa, ukipenda niite AI commentator.
AI commentator. Hiyo AI maana yake nini?
AI commentator ni jina tu ambalo watu wanapenda kuniita, hasa Brother Ruda ndiye aliyependa kuniita sana hilo jina. Nataka nikamuulize maana yake ni nini, maana kila nikimwambia anasema we baki kuelewa tu wewe ni AI commentator.
AI ni artificial intelligence, maana yake akili yako sio ya kawaida, sasa ni artificial.
Asante sana kwa kuniambia maana yake, maana siku zote Brother Ruda alikuwa hataki kuniambia maana yake, alikuwa hataki kunieleza, alisema ipo siku atanieleza, ila asante kwa kuwa umenieleza.
Asante sana. Mchezo umeonaje wewe kama mtangazaji?
Mchezo kweli ulikuwa ni mgumu, lakini hivyo hivyo Mungu amesaidia, wote wametoka wakicheza. Ndio mchezo ni burudani, pia mchezo ni mazoezi. Hata ambao wameshindwa, sio kuwa wameshindwa kila kitu, pia wamefanya mazoezi, wamejaribu katika hatua zao zote, angalau wamepata hata hizo tatu. Ingekuwa timu nyingine hata hizo tatu wasingezipata. Kwa hiyo ni Mungu anasaidia.
Aha, sasa wewe kwa unavyoona kikosi gani kimetisha sana siku ya leo?
Kwa kikosi kilichotisha sana, mimi naona ni kikosi cha Form 2. Ingawa wamefungwa lakini wametisha sana. Kupiga comeback ya magoli mawili sio rahisi. Maana kipindi cha kwanza walitoka 2-0, lakini dakika za mwanzoni kabisa katika kipindi cha pili wameanza kwa kufunga magoli mawili na yote ameongoza kwa kufunga Lamek.
Na waliongeza na tatu pia.
La tatu hilo waliongeza Ino Mponjoli, naye yupo vizuri kabisa, naye ni team captain wa timu ya Form 2, yupo vizuri kabisa, hata kocha anamuongelea sana, yupo vizuri.
Kidato cha tatu kimeibuka na ushindi wa mabao 4-3 kwa wale form 2. Wamejitahidi sana maana ushindani ulikuwa ni mkubwa mkali kweli kweli.